Mtandao wa Jinsia Tanzania. Mtandao wa Jinsia Tanzania tukishirikiana na Jukwaa la Vijana Wanawake tumeandaa tukio la kuadhimisha Siku ya Wanawake Duniani, ambapo vijana zaidi ya 400 wamekusanyika hapa kwenye chuo cha NIT kwa ajili ya kutafakari, kutathmini na kupanga mikakati ya jinsi gani kuendeleza harakati za ukombozi wa wanawake kimapinduzi. Na tukiangalia kwamba mwaka huu ni azimio letu la Beijing linatimiza miaka 25. Kwa hiyo vijana wamepata nafasi ya kutafakari na kutathmini kwamba baada ya azimio hili miaka 25 ni hatima gani wao kama vijana wanahitaji, mikakati gani waiweke ili kwenda mbele. Na hawa vijana tukiwaangalia wengi wao wana miaka 20, 25 hapo. Kwa hiyo ni vijana wa milenia. Kwa hiyo wenyewe wanaangalia ni namna gani wanaweza wakatumia fursa hii ya utandawazi, mitandao ya kijamii, kuangalia internet, fursa ambayo wanaweza wakaitumia kwa ajili ya kuweza kupeleka ajenda ya wanawake mbele. Na tukiangalia pia katika wakati huu ni zama za uchumi wa kidijitali. Kwa hiyo wao wenyewe hawa wasichana wameanza kuzungumza kwamba namna gani wanaweza kutumia huu uchumi wa fursa za uchumi wa kidijitali katika kujiendeleza mbele. Tulikuwa na wabunge vijana Halima Bulembo, lakini pia na Upendo Peneza. Na Halima Bulembo amezungumzia sana historia yake ya uongozi na jinsi alivyoanza tangu akiwa mtoto mdogo mpaka akafika hapo alipofika, na alisema siri kubwa ni ujasiri wake yeye mwenyewe na kuziona hizo fursa na kuzitumia. Kwa hiyo ametoa wito kwa vijana kwamba wao wakiona fursa wazitumie na wazitafute, wasizisubiri. Na amewapa wito hawa vijana kwamba uchaguzi unaokuja waweze kujitokeza kwa wingi vijana wanawake, kwa sababu hata kule bungeni vijana wanawake ambao wako chini ya umri wa miaka 35 ni wachache sana. Kwa hiyo anatoa wito kwamba watu wa vijana wajitokeze wengi, kwa sababu hiyo ni fursa ipo na ipo pia kwa ajili yao na ni haki yao pia. Kwa hiyo vijana watakuwa na mjadala mzuri baadaye jopo, ambapo watajadili mambo mengi sana na fursa nyingi zilizopo na namna ya kuzitumia. Kwa upande wa maazimio na mpango kazi wa Beijing, kuna mambo mengi ambayo yamefanyika. Miaka 25 ni mingi sana. Tukiangalia kwa upande wa sera na sheria, kuna sera nyingi ambacho kipindi hicho zilikuwa zipo na hazina mrengo wa kijinsia na nyingine zilikuwa hazipo kabisa. Lakini kwa hiyo sera nyingi zilitengenezwa na mikakati mingi ya kimaendeleo. Ukiangalia hata dira yetu ya 2025 ukisoma vizuri na mrengo wa kijinsia. Hata katiba yetu inazungumzia sana masuala ya usawa na kutokubaguana. Vyote hivyo tunaviona kwamba ni vitu ambavyo vinasukuma mbele usawa wa kijinsia. Na tukiangalia pia hata mpango kazi wa miaka 5 wa maendeleo, hata sera za kisekta, sekta ya elimu, sekta ya kilimo, vitu vyote hivyo, hizo sekta zote sera zake zina mrengo wa kijinsia kwa kiwango fulani. Kwa hiyo haya ni matunda ya Beijing. Hata sera hii ya masuala ya jinsia, vyote hivyo ni matunda ya Beijing. Ukiangalia hata madawati haya ya jinsia kwenye kila wizara, yote hiyo ni matunda ya Beijing, na ni watu wengi wamehusika, asasi za kiraia, serikali, hata asasi, hata sekta binafsi, wote tumehusika kwa pamoja. Ushiriki wa wanawake katika uchaguzi unaokuja, kwa kweli mikakati ni mingi, na sio kwa TGNP peke yake, lakini wadau wengi pia tunaofanya nao kazi, kwa sababu tumefanya mafunzo mengi na tunaendelea kufanya mafunzo kwa wanawake ambao wanaonekana kwamba wana uwezo na wana nia ya kuingia kwenye hicho kinyang'anyiro. Lakini pia tunapokuwa na vijana hawa, hiyo inakuwa ni sehemu mojawapo kuu ya mjadala kwamba nyie ni vijana, tunahamasisha ili waweze kutia nia nao waingie washiriki kwenye masuala ya uongozi. Lakini hata wale viongozi ambao tayari wapo, wabunge, madiwani, tunaendelea kuwajengea uwezo, kwa sababu tusingependa wapoteze viti vyao. Tungependa madiwani na wabunge ambao tayari wameshikilia viti vyao waendelee kuvishikilia kama wanafanya vizuri, na tunaamini kwamba wanafanya vizuri, lakini kuwe na wengine tena ambao wanakuja ili waweze kuongeza idadi. Na wale walioko kwenye viti maalum bado tunawahamasisha na tunatoa wito kwamba kwa sababu wameshapata uzoefu sasa wanaweza sasa wakaenda majimboni ili wapishe wengine waingie sasa kwenye viti maalum. Na tunaona kuna uelekeo, tuna imani kwamba 50 kwa 50 tunayoizungumzia inawezekana, japokuwa mazingira yana changamoto, lakini kwa juhudi tunazofanya Unajua kwamba wanawake katika ngazi za maamuzi kwenye uchaguzi unaokuja wataongezeka.